Ya Mashariki. Awamu ni ya tatu na ya mwisho, Dau la Iqra, kipindi hewani, sauti hewani ni yake mtu mzima Omar Abud na mara ghafla bin Vu.
Daktari Fahamu Kazungu, daktari mwenye tajriba ya kusafiri nchi zaidi ya 200 bila kutumia nauli, na ndio daktari mwenye kuchukua rekodi mpaka dakika hii ambayo nilishinda. Niliwapiku wale wa Filipino, niliwapiku wale wa China, nikawapiku wale wa Korea kwa kuweza kuwasha taa ya koroboi kutumia maji na utambi ukawaka. Ndio maana mpaka leo mimi hakuna na ndio daktari peke yake anaweza kufukuza paka bila kelele.
Bila sauti.
Yeah, unaona? Unaelewa sana.
Daktari, lazima watu waje watake ushauri hapo.
Naam. Wah, ndugu yangu.
Haya, ni Jumatatu. Kwanza tunataka kujua watoto wamerudi shule, kwa sababu shule za msingi wamerudi, za upili wanasema wanashikilia.
Kulikuwa na kizungumkuti na kizunguzungu. Unaelewa? Kizungu cha the, kizungu cha kisunzi na kizungu cha kutapakaa.
Ndiyo.
Unaelewa? Jana kuanzia juzi walikuwa walimu wote wamekubaliana kwamba oe tunagoma.
Wanagoma.
Kwa sababu bana tumeona yale matakwa yetu serikali imewacha. Unaona? Na sisi kila siku siku zaenda zikienda. Kwa hivyo shule zikifunguliwa jamani yetu kama jembe chini. Lakini fununu habari ambazo zilitupata jana zikatupiga butwa, kwa sababu kuna kikosi kimoja kasema twarejea kazini, maana yake tumekubaliana kwamba hii na hii itafanyika.
Na tuwape nafasi washughulikie yaliyobaki.
Swali ni kwamba kanauliza wao walipata hiyo 411 wapi ya kwamba rudini kazini, hao wengine hawakuitwa. Unaelewa? Hapo ndo kwenye maneno. Unaelewa?
Mti sana.
Sasa
Wanasema wamepatia wizara nafasi ya kushughulikia yale mengineyo, kwa sababu upande wa mishahara it's okay.
Naam.
Serikali imeshatoa 10 point billion ya kuweza kufadhili hiyo nyongeza mishahara na kushughulikia mambo ya mishahara ya walimu, lakini wanasema KNUT wao kwa upande wao wanasema kwamba si mishahara si swala pekee, yapo masala mengine ambayo pia lazima yashughulikiwe haraka ipasavyo. Lakini KUPPET wakasema kulingana na makubaliano yale ambao wamekubaliana na wizara ambapo wamezungumza, sasa watarudi kazini, alafu watawapatia nafasi serikali wajiandae.
Naona. Jana nilikuwa najaribu kuangalia ile conversation ya kuhusiana na mambo ya elimu ya juu. Kilichonishangaza kikubwa ni kwamba nilikuwa najua ni waziri anayekuja pale azungumze yale alionayo, kumpa nafasi rais afanye mambo mengine mazito. Unaelewa? Yale maswala alikuwa ni waziri asimame pale. Amejipangaje? Maanake wazazi wana dukuduku 1 2 3 4 nini mbaya?
Aha.
Lakini akaja rais mwenyewe kuzungumza kwa niaba ya waziri. Hiyo tayari inaonyesha nini? Kwamba kuna tatizo bado.
Unajua mimi nawatafuta hawa Gen Z. Sijui kama unawajua mahali wako.
Alikuwa mmoja jana pale. Jana kuna Gen Z moja alikuwa pale. Akapauliza swali gumu pale. Lakini ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Unaelewa? Alibwaga la kubwaga pale. Na alichukua muda sana kuzungumza. Unaona? Na rais nafikiri alimuelewa vizuri by the way. So hii ni kitu ambacho tunataka kujua tuko na ni msimamo gani katika elimu bro.
Unajua kabla hatujaenda kwenye msimamo, unajua turudi hapa kwa rais kuzungumza mazungumzo ya waziri. Unajua hii ndio iliyokuwa moja katika sababu ya Gen Z pia kuja juu. Hii ndio ilikuwa ni trend ya kwamba kuna mawaziri wako wako tu. Yaani yeye ni waziri lakini kazi zinafanywa na rais. Sasa naona bado mfumo ni ule ule, kwa sababu suala la elimu hususan suala hili la university, hii mambo ya funds. Halafu unajua kitu ambacho pia kilikuwa kinanitatiza kichwa, daktari. Watu ambao ni prominent people hapa Kenya na wako kwenye wadhifa ambao pia uko katika kumshauri rais, wamelizungumzia hili swala, mfumo huu wa kutoa hizi fedha hizi za karo za universities. Wamelizungumzia na kusema kwamba huo mfumo ambao uko Si mfumo mzuri, si mfumo mwema. Jaji mkuu nchini Martha Koome amesema mfumo huo ni wa ubaguzi. Unabagua wanafunzi wasiojiweza na wanafaidika wanafunzi wenye uwezo.
Ndio.
Kuna kisa ambacho tumezungumza na wale waliohitimu kupata hii karo, na wakasema kwamba watu wawili tofauti.
Ndio.
Mmoja katika fomu yake ameelezea kabisa kwamba yeye babake na mamake hawana kazi kabisa, yani hawana kazi na yeye anasoma. Kinachosaidia ni kwamba pengine mambo madogo madogo ama kuombaomba na basari za hapa na pale ndio kinawasaidia wale wazazi wake. Alafu mwingine akaandika kwenye fomu yake amejaza vizuri kwamba baba ana kazi, mama ana biashara. Alafu huyu ndiye aliyefuzu kupokea ule msaada ama mkopo.
Ndio. Jana nilisikia ndo nikajua kumbe kuna mambo ya wamesema sijui ni kuna vipengele kadhaa vya wanafunzi kulipa. Nikajiuliza swali moja tu. Mtoto wa ndugu yangu, yani mtoto wa brother yangu, uncle yangu yule, alikuwa anafaa kuingia university kuanzia mwaka jana.
Ndio.
Ikashindikana kwa sababu alikuwa anataka na almost 450,000. Ushaelewa?
Sana.
Tukaenda mbio hapa na pale hapa na pale, mwisho ikapatikana ile kiwango ambacho inatakana kulipwa ilipwe. Sasa hivi ndo anaingia. Nafikiri ataingia by kesho ama kesho kutwa inshallah panapo majaliwa.
Ndio.
Na tuliweza kutoa deposit ya 280. Unaelewa?
Ndio.
Babake hana kazi, babake ni plumber. Unaelewa? Lazima tuende mbio. Lakini kuna mwingine jana aliweza kuchukuliwa kwa shilingi 80,000. So mpaka ubageni. How?
Ndio nafikiri kuna hili swala state in talks with universities to lower fees. Kuna hiyo hayo mambo ambayo yanaendelea. Sasa swali ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba how come watu ambao ni wasomi, watu ambao wako katika ngazi za juu kama vile Jaji Mkuu Martha Koome anazungumzia mfumo ule ni mbaya, na si yeye peke yake, kila mmoja
Mpaka maspika nimeona amesema.
isipokuwa mtu mmoja, mpaka wabunge nadhani pia wakakubali wakasema lazima kuwe na marekebisho. Mtu mmoja tu Kenya hii anaitwa Daktari William Samoei Ruto, ambaye ndiye mwananchi wa kwanza kwa sasa katika taifa la Kenya 001, anasema ni mfumo mzuri kabisa.
Ndio.
Yeye peke yake ndo anauona mzuri, waliobaki wote wanauona ni mfumo mbaya. Wengine wanasema ni wa kubagua, na tumeona kama nilivyokuambia, utafiti tumeufanya, tumegundua watoto wawili ambao mmoja amejaza wazazi wake, mmoja ni ana kazi, mwingine ni mfanyibiashara, halafu yeye amefuzu kabisa. Lakini kuna mwingine ambapo ameandika kabisa wazazi wangu hawana kazi, maisha yenyewe ndio haya, lakini yeye anaambiwa hakufuzu kupata ule ufadhili wa mkopo.
Yule kijana jana alizungumza vizuri sana. Alimuuliza rais, umeona ugumu gani? Unaona? Ama ni kipi ulichokiona kina makosa katika ule mfumo wa kwanza ambapo hukuweza kutuweka chini ukatuambia huu mfumo ambao tunautumia sasa ni 1 2 3 4, makosa yake ni 1 2 3, tujaribu kubambanya uwe fresh. Wewe umekuja tu pa na mpya ghafla. Unaona? Ni kipi kilichofanya ukabadilisha ile system ya kwanza baada hii? Kila mmoja alishangaa. Unaona? So it means kuna tatizo, na ukiona mtu mzima anarekebishwa na mtoto, jua kuna shida.
Haya, umesema mtu mzima akirekebishwa na mtoto, imebidi vijana wanafunzi wa kidato cha nne wao wenyewe sasa wajitetee nafsi zao.
Kuna shida mahali.
This is our plea. Students concerned about the severe impact the strike could have on their academic progress. Wameitaka serikali hivi sasa kukubaliana na walimu kukaa chini na kumaliza ule mzozo ili mgomo usiweko, hususan wanafunzi wa kidato hawa ambao wanatarajiwa ni watahiniwa wa mwaka huu 2024.
Ndio.
Imebidi wanafunzi hivi sasa, na kurudisha nyuma kidogo daktari, wakati wa maandamano ya Gen Z tulikuta hadi wanafunzi wa shule za msingi wakifanya maandamano pia, na wao pia wanaingia kwenye maandamano.
Ndio.
Yaani hapa ndipo tumefikia Kenya.
Wanaingia kwenye maandamano Kutaka haki yao.
Wanasema na wao pia wataka. Na anaulizwa mmoja kule Mombasa, maeneo ya Miritini kule, wewe haswa wataka nini haswa wewe? Anasema mimi na nimeingia kwenye maandamano kwa sababu nataka Ruto atoke. Mtoto wa shule ya msingi ameingia kwenye maandamano, anasema mimi nataka tu Rais Ruto atoke pale madarakani. Sasa nikashangaa mtoto. Sasa imefika hapo, ndio imefika watoto sasa ndio wanaosomea au wanaowapatia muongozo wazee. Hapa ndipo tumefikia, daktari.
Inshallah Mungu atufanyie wepesi. Manake inafika mahali inakuwa ni kizungumkuti. Kizungumkuti Lakini elimu ya Kenya sasa ni kama tuipatia kisogo, kwa sababu huko tunakoenda siko, huko tunakoenda siko ndugu yangu.
Sana.
Na watakaoumia si hawa wakubwa sasa hivi, hawa wanaokuja hawa. Unaelewa? Mimi nilikuwa nafuatilia jana story ya rais akizungumza mpaka mwisho nikaamua kulala kwa sababu nimeona hakuna kitu kipya. Umenipata?
Ndio.
Na sasa umeniambia yuko safarini anaelekea Nyanza.
Nyanza. Sasa anaenda huko, wadadisi wa kisiasa na wakazi wa Nyanza wanaamini na kudhani ya kwamba ziara ile ni rais kutaka kuungwa mkono, anataka apate ngome zile ambazo zinaaminika kuwa za kinara wa ODM Raila Odinga, apate uungwaji mkono maeneo yale. By the way, wakati huku haya yanaendelea, mambo ya universities, migomo ya walimu wa shule za upili, lakini rais yuko katika heka heka za kuelekea kule Nyanza kwa ajili ya kutaka kuungwa mkono come 2027. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari hapa Iqra yangu.
Nzuri sana.
Shida yetu na hiyo mambo ya hiyo elimu hiyo, shida ni huyu mkubwa wetu.
Ndio.
Ukirudi kwa hiyo hadithi ya Nabii Musa na Khidir, unajua Nabii Musa alipiga kifua, anajua kila kitu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamletea hiyo mambo ya kutafuta Khidir, ajue kile kitu. Huyu anajifanya anajua kila kitu. Unaona hata jana hii maswali ameulizwa, waziri ya elimu ako wapi? Na kwa nini alichagua waziri wa elimu? Si angekuwa hata hao wanafanya kazi pia.
Ndio.
Sasa kuna haja gani ya kuwa na waziri wa elimu kama yeye ndio anajibu kila kitu? Hii ndio shida ile tuko nayo rafiki yangu.
Unajua Amezungumza na hasira fulani.
Anasema shida yetu. Anasema na shida yetu, anasema shida yetu tena. Anasema ni huyu mtu mmoja tu yani. By the way, unajua leo bomba hatukulipata leo bomba kwa sababu ya dharura, lakini kuna Wakenya 14 waokolewa kutoka genge la ukahaba huko nchini India.
Sasa ni genge tena ile.
Wakati polisi wa Kenya wameenda Haiti kupambana na magenge ya uhalifu, kule kuna genge la makahaba kule nchini India kutoka hapa Kenya, 14 kutoka Kenya, 17 kwa jumla East Africa. IQRA FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza napongeza kipindi
Asante.
Ndio, asante sana.
na Mkuu Hamdani. Kwanza nikichangia mada
Ndio.
ziara ya rais katika pande ya Nyanza, mimi nasema ni mtazamo mzuri
Sana.
na kwa sababu unajua leo hiyo matunda yote imekuja yeye na mzee Raila kupatana. Leo amani iko katika hii nchi. Leo unaweza safiri sehemu tofauti tofauti ukaenda bila tatizo lolote juu ya mapatano.
Ndio.
Kwa hivyo mimi maoni yangu, rais kuzuru Nyanza, kwanza wale wananchi wa huko watafaidika sana na miradi ya serikali.
Ndio. Sana.
Na mimi kwa pande ya siasa ni uamuzi ya watu wenyewe, na mimi nitasema pande ya rais, rais ni mtu ana tactics zake za siasa. Kwa hivyo watu wale wanasema hatavuna pande ya Nyanza, mimi naona atavuna. Leo ukiona huko ndo walikuwa rais anakashifiwa sana, lakini leo
Rais kupitia vile wamepatana na mzee Raila, ndio watu wanakula matunda, kila mtu ako ndani ya serikali.
Mhm.
Kwa hivyo mimi naona hapo hivi itakuwa vizuri sana rais kujipanga kwa
Mhm.
Mhm.
muhula itakayokuja, na bila shaka Mwenyezi Mungu ndiye anajua, Allahu ya'lam.
Mhm.
Lakini mimi nasema hiyo ni nzuri vile anafanya kuzuru nyanja tofauti tofauti, isikuwe peke yake sehemu ya Nyanza, akuja sehemu asahau mahali ingine.
Ndio.
Lakini ningetoa tena mtazamo mwingine. Leo ukiona pande ya Turkana, kitu ya kustaajabisha sana, watu hawana shule huko, watoto hali yao taabani.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mheshimiwa Rais pia angefocus sana pande ya wale watu wa huko wanahangaika sana. Hata kuna clip moja nadhani tuliona watoto mwaka nenda mwaka rudi, watoto hawana darasa, watoto wanasomeshwa chini ya miti, wanaandika kwa mchanga.
Mhm. Ndio.
Na hii wanauliza kweli sisi tuko Kenya? Unajua ndugu yangu, kuna sehemu nyingine Kenya wamesahaulika, tuongee ukweli ya maneno.
Mhm.
Kuna sehemu nyingine Kenya imesahaulika. Kuna watu wale wanaishi hiyo sehemu wanasema kweli sisi tunahesabiwa kama Wakenya. Kwa hivyo mimi ningeomba rais kama atapata hii habari, na mimi nadhani ako na hiyo habari, ajaribu kufikiria tena hizo sehemu zingine ambayo Wakenya huduma muhimu haijawafikia.
Mhm.
Leo tuko Kenya hapa tunakunywa maji safi, lakini kuna wenzetu mahali wallahi kukunywa maji ya tapo hawajawahi kunywa maji hii tunakunywa hii maji safi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Wako hawako?
Ni wako.
Wapo. Hata tunaona kwa news, wallahi maneno ya kusikitika sana.
Mhm.
Kwa hivyo rais asitizame pande moja peke yake, pia wale ni Wakenya na wako katika hiyo haki na wako na haki ya kupata huduma kama Wakenya wengine.
Mhm.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.